Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe wangu, mimi nilikuwa na swali. Sisi tulitoka labda tulienda katika mji. Ule mji tuliokwenda tumekuta akina mama ndio wenye elimu ya ufahamu wa dini. Katika ule mji wanaume hawana sifa au hawana elimu. Sasa amefariki mtu katika ule mji, mtu huyo mwanamume. Je, wanawake wanaweza kuswalia jeneza halafu wanaume wakazike? Hii sheria ipo? Takuuliza hivyo inshallah.
Hii ndio sheria yetu ya Uislamu ilivyo. Na ikiwa hajafanyiwa mambo haya, sote au eneo lile lote tunapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hajafanyiwa ile mambo, sio wajibu wake kufanya mwenyewe, kufanyiwa na wale waliokuwa hai. Ndio maana hii ikaitwa nini? Fardhu kifaya, fardhu ya kutoshelezeana, kwamba wakifanya baadhi wengine hawana dhambi. Sasa kwa swali la akhi anauliza kwamba sehemu waliokuwako wenye maarifa ya dini ni wanawake, wanaume hawapo wenye maarifa ya dini, ingawa ni kwa wakati wetu nadra sana, kwa wakati wetu nadra, kwa sababu mambo yameenea, lakini inaweza kutokea. Ikitokea tufanye vipi? Kwenye masuala ya kuosha na kuvisha sanda, wale wanawake wanaweza kuwa wasimamizi, lakini sio watakaobashiri kuosha au kuvika sanda. Watakaofanya ni wanaume, wataambia tu time hii fanyeni hichi, time hii fanyeni hichi, time hii fanyeni hichi. Hapo kutakuwa kuna barriers au zile satara zinazojulikana katika sheria yetu ya Kiislamu. Ama otherwise katika wale wanawake atakuwa yupo mkewe, hapo anaweza kubashiri moja kwa moja jambo la kumuosha mumewe, kwa sababu anasema maiti alikufa ni mwanamume. Sasa ikitokezea kwamba kwenye kuswali, je, wanaweza wakaswalia wanawake kisha wanaume waende wakazike? Naam, hilo jambo lawezekana ikiwa imekosekana namna yoyote ya kumpata mtu wa kiume, imekosekana. Maanake mwanaume ameweka ihtiyat kwamba awe amekosekana, maanake labda jirani kumwagiza, mpaka baadhi yao akasema kumkodisha pia ikakosekana, kwamba labda itakuwa uzito kumkodisha, labda ni maiti ataoza, hakuna vyombo vya kumhifadhia. Lakini kama inawezekana, basi katika ile tarika yake aliyoacha ile alokufa, katika ile muani tajhizi almayiti, gharama za kuandaa maiti, inabidi anayokwenda kumzika na kumswalia na kuvishwa sanda, yote zile huduma zitoke katika pesa yake, hazijatoka wa jamaa wa ihsani, muone ni kumsaidia, ni katika babu taawun, asaidiwe, aletwe mtu ambaye pale wa kiume amswalie. Wanawake si kwa wameswaliwa, wamekatazwa kumswalia, wameruhusiwa kuswalia jeneza, lakini mimbabi istihbab. Ikitokezea ndo hakuna hali, inatosheleza wale wale wanawake wakaswalia janaza na wanaume wakaenda kuzika. Sasa tu huko kwenye kuzika nao wawe na elimu hiyo. Kama wana elimu ya kuzika, inabidi pia watatawalia wanawake kwa kuelekeza wale wanaume kwamba wamweke vipi mle kaburini, maana kaburi lichimbwe lielekezwe kibla, kisha wa mlaze ubavu wa kuume, yani ubavu wa kulia huku, na kisha wafungue kidogo katika sikio yake iguse turab. Kwa mfumo kama huo inawezekana. Kwa hiyo wanawake bwana wanaruhusiwa kuswalia. Basi huku kwetu sisi ndio tumeona kama kwamba ni jambo haliwezekani, na mara nyingi inaweza swala kama, lakini kisheria mwanamke anaswalia na swala yake inakuwa makbula. Katika moja tu ya watu waliomswalia mwanachuoni mkubwa Nafisatul Ilmi, katika moja ya wanachuoni wa kike, alipokufa Imamu Shafi'i wakati wake, aliomba na yeye akapewa janaza akamswalia, na reason ya kutaka lazima amswalie, ingawa watu watamswalia kwa sababu nini? Alipenda ile hali yake kwamba kana yuhsinul wudu, huyu alikuwa akifanya udhu mzuri sana, kwa hiyo bila shaka swala yake nayo ipo vizuri. Kwa hiyo na mimi nijitolee nafasi yangu ya kumswalia, huenda nikapata na mimi ule kurba ya watu wema kwa kuwa na mimi nimetekeleza. Kwa hiyo jaiz. Na masala haya muda mrefu yanazungumzwa, yanaandikiwa vitabu kwa mwanamke anaruhusiwa kuswalia jeneza maadam anafahamu kanuni za Swala ya jeneza. Allahu ta'ala a'lam.